Naam, karibu tena mtazamaji. Gavana wa Bomet Hillary Barchok pamoja na mwenzake wa zamani wa Bungoma Wycliffe Wangamati ni miongoni mwa watu walioidhinishwa kufunguliwa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa tuhuma za ufisadi. Wengine wanaotuhumiwa kushiriki ufisadi ni pamoja na mbunge wa Webuye West Dan Wanyama. Hata hivyo, hatua ya mkurugenzi wa mashtaka ikijiri baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuwasilisha ushahidi wiki jana, kama Melita Oletenges anavyotuarifu.
I, Dr. Barchok Kipngeno Hillary.
Mbio za sakafuni zinaonekana kuishia ukingoni kwa gavana wa Bomet Hillary Barchok, gavana wa zamani wa Bungoma Wycliffe Wangamati na mbunge wa Webuye West Dan Wanyama baada ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutoa maelekezo kwamba wafunguliwe mashtaka kwa tuhuma za ufisadi. EACC ilipendekeza kukamatwa kwa gavana Barchok kwa tuhuma za kuhusika kwenye sakata ya shilingi milioni 152 anazodaiwa shilingi milioni 2.7 kutoka kwa kampuni zilizopewa kandarasi na kaunti. ODPP imependekeza kukamatwa kwa gavana Barchok pamoja na Evans Kipkoech Korir, mkurugenzi wa kampuni ya Chemasus. Mashtaka yaliyopendekezwa na ODPP ni pamoja na mgongano wa maslahi, kunyakua mali ya umma kwa ulaghai, ubadhirifu wa mali ya umma na kupokea mali ya wizi. Aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati naye anakumbwa na sakata ya shilingi milioni 70,200,000 ambapo wizi wa pesa za kaunti unaripotiwa kupitia zabuni kwa jamaa zake wa karibu kati ya mwaka 2017 na 2021. Anadaiwa kufanya uhalifu huo kwa kumshirikisha mbunge wa Webuye West Dan Wanyama na wengineo. ODPP imependekeza kukamatwa kwa Wycliffe Wangamati aliyekuwa gavana, Dan Wanyama mbunge wa Webuye West, Michael Wangamati, Nicholas Wangamati, Edward Mahanu, Sandra Soita na Sambu miongoni mwa wengine. Mashtaka yaliyopendekezwa na ODPP ni pamoja na mgongano wa maslahi, kupokea mali ya wizi, kukiuka sheria za ununuzi wa mali ya umma na ulaghai katika ununuzi wa mali ya umma. Asasi husika sasa zinatarajiwa kuchukua hatua na sheria kutarajiwa kuchukua mkondo wake. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.